Mheshimiwa Jaji mstaafu ambaye pia ni msajili wa vyama vya siasa nchini, lakini pia msisahau kwamba ni katika wadhamini wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Lakini hii ni JMAT ya huku, si JMAT ya kule. Maana aliwahi kuniambia kuna JMAT nyingine kwa huko kwa wanasheria, kwa majaji, lakini ni JMAT ya kwetu pia, yeye ni katika wadhamini wetu. Kwa hakika nimefarijika sana kutembelea banda la Mheshimiwa Waziri Mkuu ambalo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ofisi ya Waziri Mkuu imekuwa ni mdau mkubwa sana wa jumuiya yetu. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na ofisi yake, na leo kupata fursa ya kutembelea hapa ni heshima kubwa kwetu, na tumekuja kujifunza. Tumekuja kujifunza yale ambayo tutayaona katika mabanda haya. Lakini kubwa leo si siku ya kuongea sana, zaidi ni kushukuru Mheshimiwa Mutungi pamoja na ofisi nzima ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutupa fursa hii. Kwa hiyo lakini pia tutakuomba Mheshimiwa Jaji mstaafu, wewe pia kama mdhamini wa jumuiya, pia nawe pia upate fursa ya kutembelea banda letu ambalo liko jirani. Upate fursa ya kutembelea banda letu ambalo liko jirani. Labda sijui mkurugenzi wa idara ya dini kama una neno la kusema, karibu.
Asante, na mimi nijiunge na mwenyekiti wetu kumshukuru Mungu kwa maonyesho haya Sabasaba kwa mwaka huu na kuwepo katika banda hili. Kama mwenyekiti alivyosema, tunajisikia furaha na heshima kubwa, na kwa kweli Mheshimiwa Jaji tuko pamoja naye wakati mwingi na tunakushukuru kwa kweli kwa kuendelea kukaa karibu pamoja nawe kushirikiana katika kazi hizi. Tunaomba utupelekee salamu zetu tu za upendo na heshima kwa ofisi inayohusiana na mambo haya yote. Vinginevyo tunashukuru sana kuwepo mahali hapa. Asante sana.